Pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hamasa ili wananchi waweze kujitokeza kuhesabiwa katika maeneo yao wakati wa zoezi hili. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo, na wale ambao wanakuwa wamehamisha mifugo yao kutoka katika makazi ya kudumu na ambao maeneo yao hayafikiki, tutoe taarifa ili waweze kurekodiwa katika mahesabu ya kaya zitakapokuwa zimetembelewa. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu ya kwanza kwenu waheshimiwa. Lakini jingine ni kuendelea kukumbushana kwamba tuna kazi ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Simanjiro, sisi tunaochaguliwa, lakini na wenzetu ambao ni wataalamu ambao kwa mujibu wa sheria ni watumishi wa serikali. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kazi kubwa anayoifanya kutafuta fedha. Mheshimiwa Rais anahangaika kutafuta fedha kutoka katika mapato yetu ya ndani na kutafuta fedha nje ya nchi na katika mashirika mbalimbali ya fedha duniani na nchi rafiki. Sasa ni vizuri zile fedha zinazokuja kwa ajili ya miradi ya maendeleo tuendelee kusimamia ili tuweze kupata value for money, thamani halisi ya fedha katika miradi ambayo tumepewa. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana sisi wachaguliwa ni kuendeleza kueleza mafanikio ya kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hili ndio jambo ambalo ni muhimu sana sisi watumishi wa serikali, ninyi ndio watumishi wa serikali na sisi ambao ni wachaguliwa, tuendelee kueleza mafanikio haya bila kuonea haya. Yako mambo makubwa yanayoendelea katika wilaya yetu ambayo siyo ya kupuuzwa, na katika bajeti ya mwaka huu tutapata baadhi ya miradi ambayo itawakomboa wananchi. Rafiki zangu wa kata ya msitu wa Tembo, mtapata fedha kwa ajili ya lile tuta, na ni tuta ambalo limekuwa ni kero kwa muda mrefu sana, la kilomita karibu 2 ambazo zitanyanyuliwa tuta na kuwekwa makaravati makubwa, lakini pia itawekwa lami juu yake. Ni miradi ya maji, nyote mnajua kabisa miradi ya maji inaendelea ambayo Mama Samia ametupatia fedha. Naelewa kabisa mradi mkubwa wa Ruvu wa zaidi ya bilioni 40 sasa unaelekea kukamilika. Tutakapokuwa tumekamilisha, tukaendelea kupeleka maji katika maeneo ya Rangai, maeneo ya Loromorije kule na baadhi ya vitongoji na mitaa katika mji wetu wa Orkesmet na maeneo yanayozunguka. Rai yangu kwa upande wa watu wa wizara wa idara ya maji, wahakikishe kabisa kwamba yale maeneo ambayo maji hayatoki vizuri, basi muhakikishe kwamba mnaweka utaratibu ili yaweze kutoka, ili siku rais atakapoamua kuja kufungua mradi ule yasiwepo tena malalamiko ya wananchi ambayo wananchi watalazimika kunyoosha mikono kwamba hori fulani au DP fulani haitoi maji. Vizuri tujipange vizuri sana.